غير الله لا نحمي الجبال.
يوسف، يوسف،
Haya basi, hapo ndo ambapo tulikuwa tumeishia pale ambapo Nabii Yusuf alayhi salam akiwa katika michezo pamoja na wenzake akawa amepotea, na tukawa tumeacha kinyang'anyiro kikubwa kabisa.
أين تراه اختفى؟ أين هو؟ يوسف،
Shangazi yake Faika alikuwa anajitahidi kumtafuta huku na huko mpaka akaenda mpaka kwenye kisima kuangalia pengine atamuona Yusufu. Sasa hatuweza kujua kwamba amepatikana au la, ndo tunaendelea sasa katika episode ya 7.
وهو لم يأتي إلى هنا.
Anasema kwa kweli hata huku mimi sijamuona Yusufu, haonekani huku.
يوسف، لقد ضاع يوسف.
يوسف،
Anasema kwa kweli Yusufu amepotea. Ikabidi waende kumwambia sasa shangazi yake ambaye ni Faika.
الويل لي.
Anasema kwa kweli ole wangu jamani, ole wangu mtoto watu asipoonekana. Nakwambia Faika alipata pressure kwelikweli baada ya kusikia Yusufu haonekani.
البئر،
Akasema albir, tumwangalie kwenye kisima.
يوسف،
Kwa hiyo ikabidi wamwite hata humo kisimani, pengine labda atakuwa ameingia kisimani.
صوته في البئر.
Lakini hata hivyo naye kila wakimwita hawasikii sauti yake akiitikia.
سيدتي، سنعثر عليه في النهاية.
أين
Anasema kwa kweli mama, punguza pressure.
ما حصل؟
Anasema kwa kweli jamani, itakuwaje mtoto watu kama atapotea? Lakini kumbe kwa wakati huo huo Nabii Yakubu alayhi salam alikuwa tayari naye ameshapata taarifa ya kwamba mtoto wake Yusufu amepotea.
اهدئي كي نعرف ما الذي جرى.
Anasema sasa jamani, hebu niambieni nini kinachoendelea, mkiwa mnalia nafikiri nitaelewaje sasa?
وكان الأولاد مجتمعين في الدار،
Anasema kwa kweli mimi nilikuwa ndani huko nimepumzika.
هم جميعا ينادون
Sasa Yusufu huyu alikuwa anacheza na wenzake, mara nikasikia sauti kwamba Yusufu kapotea, kapotea.
في جرقات.
هل فتشتم كل الأمكنة؟
Anasema sasa mmeshajaribu kutafuta kila sehemu? Anasema ndiyo, tumetafuta kila sehemu nyumba nzima, lakini haonekani.
الويل لي، الويل.
Basi Lea akasema sasa mamake mdogo Yusufu, mimi haya niliyajua haya na ndio maana nilikataa Yusufu asilelewe na mtu mwingine.
أظلم من البيت.
أجل.
Basi Nabii Yakubu akasema sasa hebu sikilizeni, haina haja ya kulia.
يوسف،
Hebu tujaribu kutafuta, mathalan Yusufu atakuwa yuko wapi?
اختاروا الاختباء في مكان يصعب العثور عليه،
Akasema mwanangu Yusufu anapendeleaga kujificha sehemu gani?
في صندوق،
Mfano wake au atakuwa yuko katika sanduku.
في تنور.
Ona kazi hiyo mzee naye mpaka sasa anasema au atakuwa amejificha kwenye sanduku huyu, au mfano wake pengine kwenye lile shimo ambalo liko ndani. Basi kabidi sasa waingie mpaka ndani ili kuangalia pengine Yusufu labda atakuwemo humo. Nakwambia shangazi yake Faika amechanganyikiwa, maanake ndio amempoteza mtoto wa watu. Sasa katika tafuta tafuta yao ndio anamkuta Yusufu huyo hapa.
يوسف،
Asema ya ilahi, Yusufu kumbe yuko humu.
يوسف، يوسف،
يوسف،
Asema Yusufu mwanangu.
تعال إلى هنا يا ولدي.
Aya, toka mwanangu.
السلام يا أبي.
Hey, salama na amani iwe juu yako baba.
تفعل هنا؟
Asema na wewe vile vile. Unafanya nini humu mwanangu?
كدت تقتل عمتك خوفا علي.
Anasema kwa kweli jamani, ungetua na pressure, manake shangazi yako Faika alikuwa tayari kashapandisha pressure, ungemuua.
كنا نلعب
Anasema tulikuwa tunacheza.
هنا لكي لا يعثر علي سائر.
Kwa hiyo sasa mimi nikaona kwamba hii ndio sehemu nzuri ya kujificha. Mpaka wenzake wanamcheka.
فائقة، ما كان يجدر بك أن تغفلي عنه.
Anasema dada yangu Faika, nilikwambia nini kuhusiana na mwanangu Yusuf?
يوسف اختنق.
Nishakwambia kwamba muangalie kwa makini sana huyu. Sasa hebu angalia leo, na maana singeonekana ingekuwaje?
سوف أحافظ عليه، لذا لن أدعه يغيب عني بعد.
Basi Lea akasema kuanzia leo sitaki tena Faika aishi na huyu Yusuf, nitamchukua mimi, nitakwenda kumlea mwenye mtoto wa dada yangu, sitaki tena akae naye. Kwa hiyo akawa amekasirika kweli kweli Lea ambaye ni mdogo wake na Rahil, ya kuona kwamba mtoto wa dada yake sasa anataka kupotezwa na Faika. Ingawaje Faika ile sio kosa lao, kwa sababu walikuwa ni watoto wanacheza, na kama unavyojua tena michezo ya watoto. Lakini ikawa ndio sababu ya Nabii Yusuf sasa kuondoka katika mikono ya shangazi yake ambaye ni Faika. Kwa kweli jambo hilo lilikuwa limemhuzunisha sana mama huyu Faika ambaye ni dada yake na Nabii Yakubu alayhi salam. Basi mtumishi wake ambaye anaitwa Basma anajaribu tu kumpoza poza hapo, anamfariji.
أقدر على العيش من دون يوسف.
Basi anasema kwa kweli jamani, mimi siwezi nikaishi bila Yusufu, namna anavyompenda mtoto huyu siwezi nikaishi mimi bila yeye.
يا كفاك توبيخا لي، العجوز الوحيدة التي تعيش آخر أيام حياتها ترجوك أن
Basi sasa ikabidi Faika aende siku hiyo hiyo akamwombe tena Nabii Yakubu alayhi salam kaka yake, ikiwezekana aweze kumpa fursa ya mwisho ya kuendelea kuishi na huyo Yusufu.
قلته أبدا.
أعدك أنني سأكون أكثر حرصا على سلامة.
Basi anasema kwa kweli nakuahidi kaka yangu Yakubu, safari hii mimi nitakuwa niko makini kabisa, Yusufu hataweza tena kupotea.
بعد يوسف عني، أفضل أن يبقى هنا على مقربة،
Basi anasema ama kwa hakika dada yangu Faika, wewe unajua kabisa Yusufu ni kama mboni ya jicho langu, ninampenda sana huyu mtoto. Sasa inatokeaje mpaka mtoto anapotea katika mazingira ya kutatanisha? Unajua hii hali inatisha sasa. Na ukizingatia kwamba Yusufu bado mdogo, inaonekana hauko makini juu yake.
وأنا لا أستطيع
جد بيني وبين يوسف دفعة واحدة
Basi anasema kwa kweli jamani, lakini mimi sikufanya makusudi, kwa sababu mimi sikumpoteza Yusufu kwa makusudi, bali alikuwa anacheza na watoto wenzake akapotea.
شيئا من تعلقي به.
Anasema kwa kweli kakaangu, nakuahidi kama ukinikabidhi mimi tena Yusufu hatapotea na wala hakuna baya yoyote ambayo litampata.
عن موقفي
Anasema una lolote, mnafiki mkubwa. Lea alikasirika kwelikweli.
بضعة أيام لا غير،
Anasema haina maana, nakupa tena fursa nyingine, lakini kitu ninachokuomba ujitahidi Yusufu uweze kumwangalia kwa makini sana, asije akapotea tena huyu mtoto.
بضعة أيام.
أيام فقط.
Basi anasema kwa kweli nashukuru.
أعدكما بأنني سأعيده إليكما.
Anasema kwa kweli nakuahidi nyote hapa, wewe pamoja na shemeji yako Lea, ama kwa hakika Yusufu hataweza kupotea tena, nitamwangalia vizuri sana. Basi Faika alifurahi sana baada ya kuona kwamba kaka yake amempa tena nafasi nyingine ya kuendelea kuishi na Nabii Yusuf alayhi salam.
أشكر أن أنسى حسن صنيعكما.
Anasema kwa kweli nashukuru sana kaka yangu, nakushukuru sana. Lakini kitendo hicho Lea kilikuwa kimemuuzi kwa sababu alikuwa hajapenda kuona mtoto dada yake Nabii Yusuf alayhi salam anakwenda kuishi tena na Faika, kwa sababu alijua ni lazima kuna matatizo yatamkuta tena. Basi tunarudi katika nyumba ya Faika, dada yake Nabii Yakubu alayhi salam, akiwa na mtoto kaka yake ambaye ni Yusufu. Wakati huo Yusufu kilikuwa kimelala, alikuwa akimpenda sana. Basi ndo kama hivyo, nampapasa papasa katika nywele zake. Ala kuli hali ni kuonyesha tu upendo kwa mtoto wa kaka yake Nabii Yakubu alayhi salam.
عمتي، أما زلت مستيقظة؟
Anasema shangazi, mbona wewe hulali au una tatizo?
ينتابني بعض الأرق.
Anasema hapana kipenzi changu, wala usiwe na wasiwasi. Basi mimi nimechoka, wacha niendelee kulala. Kwa kimuuliza shangazi yake kwamba mbona hulali, maana naona upo tu ameshika tama. Haya, kwa mara nyingine wakati wa asubuhi sasa kumekucha. Ni katika kijiji cha Fadan Aran katika nchi ya Kaanani au Kanaan. Zamani ilikuwa inaitwa hivyo, leo inaitwa Palestina Israel. Haya basi kumekucha asubuhi hiyo.
الخير يوسف حبيبي،
Anaambia vipi hali yako Yusufu?
أنت لم تنامي طوال الليل.
Anasema kwa kweli mimi nimeamka salama kabisa, lakini kuna kitu ambacho kimenishangaza wewe shangazi, usiku kucha wewe ukulala, una matatizo gani?
أمي ووجدتك مستيقظة
Naomba unieleze.
وقد حرمتني هدوء البال.
Anaambia usiwe na wasiwasi kipenzi changu, wala mimi sina tatizo lolote, mzima buheri wa afya, siumwi wala sina shida yoyote.
ولا أريد أن أعود إلى بيت أبي.
Anasema kwa kweli mimi nimekupenda sana shangazi yangu, na naahidi kwamba nitaishi na wewe hapa muda wote na sitarudi tena kwa baba.
وأحب خالتي ليا أيضا، لكنها متى أغدقت
Anasema kwa kweli nakupenda sana kwa sababu unaishi na mimi vizuri na unanipenda.
عينها وانزعجوا.
حبيبي،
Anasema habibi, kipenzi changu. Basi alifurahi sana Faika baada ya kusikia maneno kama hayo kutoka kwa Yusuf.
حقا أنك تود البقاء عند عمتك؟
Anasema ni kweli kabisa umenipenda mimi shangazi yako na unapenda uendelee kuishi na mimi maisha yako yote hapa.
عندي، ولكن عليك أن تساعد.
Anasema basi wala usio na wasiwasi, wacha mimi nende nikamwambia baba yako ili na yeye ajue kwamba kuanzia leo wewe utaishi na mimi hapa maisha yangu yote, nitaishi na wewe.
نذهب إلى.
Haya basi, kama ilivyo kawaida ni kwamba inapofika asubuhi anamchukua Yusuf moja kwa moja anampeleka kwa baba yake Nabii Yakubu alayhi salam ili akamuone mtoto wake, kwa sababu Nabii Yakubu alikuwa akimpenda sana mwanae Yusuf. Kwa hiyo ikipita hata siku moja hajamuona mwanae Yusufu, kwa kweli anakuwa hajisikii raha kabisa katika moyo wake.
عليك
لقد جئت لكي أعيد إليكم الأمانة التي ائتمنت عليها محفوظة مصونة.
مرحبا عمتي فائقة.
Basi anasema kwa kweli nimekuletea mwanao huyu hapa, umuone Yusufu.
عندك بضع يوسف، قدومك.
Anasema Yusuf, anasema kwa kweli tunafurahi sana umekuja asubuhi hii.
خير.
Hujambo? Alikuwa ni mama yake mdogo ambaye ni Lea.
إن كنتم مستائين فسأرجعه إلى بيتي.
Anasema basi kama umeshamsalimia tayari naomba niondoke naye nyumbani kwangu. Anasema mbona una haraka dada yangu Faika?
في رعايته.
Uniache kwanza kidogo nikae na kipenzi changu Yusufu.
يوسف تعال لنلعب.
Basi akawa amekuja binamu yake ambaye ni Dina, akamwambia Yusufu njoo twende tukacheze. Basi anamwangalia kweli kweli shangazi yake Faika, penda sana.
ماذا سنلعب؟
Anasema twende tukacheze na Yusufu.
بأمان الله يا فائقة.
Basi anasema fi amani lai, kwa amani ya Mwenyezi Mungu Faika.
ما الفرق بين يوسف وبين سائر إخوته؟
Mama anaanza tena sasa majungu sasa.
أشله أنك لا تعرفين.
Anasema unaona? Yaani kwa kweli mimi nashangaa kweli kweli mume wangu huyu Yakubu. Sijui kwa nini hao watoto anawafarakanisha. Yaani anamjali sana huyo Yusuf kuliko hata watoto wangu. Yaani mama yeye ilikuwa inamuuma roho kweli kweli akimwona Yusufu yuko pamoja na Nabii Yakubu. Kwa hiyo anaona kabisa kwamba huyu anapendwa sana kuliko hata watoto wake, jambo ambalo si la kweli.
بسمة،
Basi tunarudi sasa katika nyumba ya Faika ambaye ni shangazi yake Nabii Yakubu na Yusufu, wakati akiwa anamuita mfanyakazi wake basi.
ضاع حزام أبي إسحاق النبي، هل رأيته؟
لا.
Anasema mkanda ule ambao ni urithi kutoka kwa baba yetu Nabii Ishaka umepotea, je umeuona?
المدينة شهاءها على ما جرى.
Anasema hapana. Anaambia sasa sikiliza nikwambie kitu kimoja. Mimi kuna mpango nimeupanga juu ya Yusuf, ila nitakwambia baadaye, usubiri kwanza hapo.
دينا، بهدوء.
حسنا.
شمعون، يهوذا، أسرعان.
Haya, Yusuf huyo sasa yuko pamoja na watoto wenzake anacheza. Unajua bado ni mdogo, ana umri takriban miaka 7, bado mdogo kabisa. Ni kwa mara nyingine tena katika familia sasa ya Nabii Yakubu alayhi salam. Sasa inasemekana katika nyumba ya Faika ule mkanda umepotea, mkanda ambao ni urithi kutoka kwa baba yao Nabii Ishaka alayhi salam, na ameagiza kwamba mkanda huo apewe yule ambaye atakayekuja kumrithi Nabii Yakubu alayhi salam, ambaye naye atakuwa ni mtume kama alivyo baba yake. Kwa anasema kweli ule mkanda umepotea.
أبينا إسحاق،
Mkanda wa baba yetu Ishaka umepotea.
لطالما شددته على وسط يوسف.
Anasema kwa kweli nimejaribu kutafuta kila sehemu lakini yule mkanda siuoni.
كل ما
Sasa je, ni kweli mkanda huo umepotea au kuna nini kinachoendelea?
افتقدته.
Sasa kuna mpango ambao huyu mama ameupanga, hatujaujua hasa huo mpango ni mpango gani.
حزام
Endelea kufuatilia utajua kwa nini huyu mama anasema huo mkanda umepotea.
الحزام الذي كان مع يوسف.
Anasema jamani, hebu jaribuni kutafuta huo mkanda kwanza.
فائقة قبل أن يرجع.
Anasema kwa kweli huko haupo, jaribuni kutafuta sehemu nyingine.
هل يعقل أن يكون يوسف قد تعلق بذلك الحزام فقرر أن يخبئ؟
Au sikiliza nikwambie kitu kimoja kaka yangu Yakubu, inawezekana kabisa Yusuf akawa ameiba ule mkanda.
لعله توهم أنني وهبته الحزام.
Anasema yeye kwa sababu nimetafuta katika nyumba yangu yote lakini ule mkanda siuone. Kwa hiyo inawezekana kabisa kwamba Yusufu atakuwa ameuiba kwa sababu mimi Yusufu ndo nailala naye peke yangu. Kwa hiyo hakuna mtu mwingine, inawezekana kwamba Yusufu ameiba huo mkanda.
يوسف كان يشد الحزام.
Sasa basi kama atakuwa ameiba huyu mtoto, ina maana ameanza tabia udokozi, na tabia mbaya sana huyu.
أو في استجواب.
Kaka zake wakaanza kumchongea, kumbuka hawampendi kweli kweli. Kana katika nyumba ya Faika ule mkanda umepotea, mkanda ambao ni urithi kutoka kwa baba yao Nabii Ishaka alayhi salam, na ameagiza kwamba mkanda huo apewe yule ambaye atakayekuja kumrithi Nabii Yakubu alayhi salam, ambaye naye atakuwa ni mtume kama alivyo baba yake.
هل
Kwa anasema kweli ule mkanda umepotea, mkanda wa baba yetu Ishaka umepotea.
أبينا إسحاق، لطالما شددته على وسط يوسف.
Anasema kwa kweli nimejaribu kutafuta kila sehemu lakini ule mkanda siuoni.
كل ما
Sasa je, ni kweli mkanda huo umepotea au kuna nini kinachoendelea?
افتقدته.
Sasa kuna mpango ambao huyu mama ameupanga, hatujaujua hasa huo mpango ni mpango gani.
حزام
Endelea kufuatilia utajua kwa nini huyu mama anasema huo mkanda umepotea.
الحزام الذي كان مع يوسف.
Anasema jamani, hebu jaribuni kutafuta huo mkanda kwanza.
فائقة قبل أن يرجع.
Anasema kwa kweli huko haupo, jaribuni kutafuta sehemu nyingine.
هل يعقل أن يكون يوسف قد تعلق بذلك الحزام فقرر أن يخبئ؟
Au sikiliza nikwambie kitu kimoja kaka yangu Yakubu, Inawezekana kabisa Yusuf akawa ameiba ule mkanda.
لعله توهم أنني وهبته الحزام.
Anasema yeye kwa sababu nimetafuta katika nyumba yangu yote lakini ule mkanda siuone. Kwa hiyo inawezekana kabisa kwamba Yusufu atakuwa ameuiba kwa sababu mimi Yusufu ndo nailala naye peke yangu. Kwa hiyo hakuna mtu mwingine, inawezekana kwamba Yusufu ameiba huo mkanda.
يوسف كان يشد الحزام.
Sasa basi kama atakuwa ameiba huo mtoto, ina maana ameanza tabia udokozi na tabia mbaya sana huyu.
أو في استجواب.
Kaka zake wakaanza kumchongea, kumbuka hawampendi kweli kweli.
هل لا سمحت لي؟
Anasema umenisikia lakini?
أي سوء تضمرين يا فائقة؟
Anasema kwa kweli jambo naolieleza dadangu aliingia akilini.
ما يحصل أمامي يؤذيني ويؤلمني.
Mimi namjua vizuri sana mwanangu Yusuf, hawezi kuiba huo mkanda, sio mwizi.
إنما أنا ابنة أضاعت حزام أبيها وقد
Basi anasema jamani, msikilizeni kaka yangu Yakubu, ina maana anashindwa kuniamini kabisa katika maneno yangu nayozungumza.
شئت فتشي.
Hebu jaribuni kumtafuta Yusuf alafu muangalie katika kiuno chake, inawezekana ameiba. Basi Nabii Yakubu ndipo aliposema hebu muangalieni huyo Yusuf katika kiuno chake, tuone kama huo mkanda ameiba kweli au la. Sasa kuja kumtazama hivi ndo anaukuta huo hapo mkanda upo katika kiuno cha Yusuf.
لقد
Anasema tumeuona huu hapa.
هذا هو الحزام.
Anasema unaona, si nilikwambia inawezekana huyu Yusuf ameiba huo mkanda.
يوسف لم يقترف جريمة، إنه
Anasema huyu Yusuf sasa atakuwa mtoto ameanza tabia mbaya huyu, ameanza kuwa mwizi mdogo kabisa.
بأعينكم أنني عثرت على سارق ما هو لي.
لا بأس لا بأس.
Basi anasema basi basi, mkanda tayari mmeshauona upo kwenye kiuno cha Yusufu, utoeni nendeni mkauweke huko.
أتي على الحزام، خذيه وانصرفي.
نسيت شريعة وأعراف أهل كنعان.
Sasa Faika anamwambia kaka yake Yakubu, kama inaonekana hivi kwamba Yusufu ameanza tabia hii ya wizi, ameiba hata huo mkanda, maana yake hapa kwako sasa inabidi huyu ahame kabisa.
شريعة بسارق
Maana yake inaonekana kwamba anafundishwa tabia mbaya na watu wa hapa.
عبودية.
Sasa huyu inabidi ahamie kwangu moja kwa moja, aishi kule, asirudi tena hapa.
لكنك لا تنوين أن تسترقي يوسف.
Anaambia lakini dada yangu Faika, mbona haimkiniki kabisa mwanangu Yusufu kuiba ule mkanda, kwa sababu mwanangu mimi si mwizi.
أن تتغافل عن شريعة أهل كنعان القديم
Basi anasema ndio hivyo sasa, mwanao ameshaanza kuvunja mila na desturi zetu hapa.
ولن أسمح لك بأن تسترقي ابن أختي.
Lakini hata mamake mdogo ambaye ni Lea naye akawa anamtetea Yusuf kwamba huyu Yusuf mbona sio mwizi, hajaiba huu mkanda.
إلا تجرأ الناس على عصيان الشريعة.
Basi mzee mmoja akasema mimi nachoona hapo kitu cha msingi ni bora tu huyu Faika amchukue Yusuf akaishi naye, sababu inaonekana ni kweli ameshaanza kufundishwa tabia mbaya za wizi hapa.
ويتوجب علينا أن نذعن لها.
Anasema basi kama ni hivyo, wewe mchukue Yusufu nenda kaishi naye, ila tu baada ya siku kadhaa umlete hapa niwe namuona mwanangu Yusufu.
ثمة حيلة في الأمر فيها. سأضطر للنزول عند طلبك.
Lakini mimi najua kabisa kwamba mwanangu Yusufu hana tabia ya wizi na hajaiba huu mkanda.
الذي
Kuna mbinu hapa imefanyika, si bure.
عنه. فليسامحني الله ورسوله على ذلك.
Anasema sikiliza nikwambie kaka yangu Yakubu, kama utaona labda mimi namuongopea mtoto wako labda hajaiba na nini, basi naomba unisamehe. Ila nachoshukuru tu kwamba umeniruhusu sasa nimchukue nende nikaishi naye moja kwa moja.
في مدة 4 أعوام بتمامها.
Basi anaambia twende mwanangu Yusuf, hapa inaonekana kuna watu na tabia mbaya hapa, washaanza kufundisha tabia mbaya mbaya za wiziwizi.
المديح الطفل الذي يدلل.
Sasa Balha anasema haya, angalia huyo mtoto wenyewe huyo Yakubu anompenda penda, kumbe mtoto wenyewe lijizi, hata alifai kuishi na sisi hapa. Sasa bila kujua kwamba Yusuf kiukweli hajaiba huo mkanda, ila huyu mama kuna mchezo alikuwa ameucheza. Ni upi? Utasikia hapo.
كيف سمحت لها بأخذه؟
Anasema lakini mimi najua kabisa Yusuf hajaiba.
عاجزة عن رعايته.
Yusuf hana tabia ya wizi, tabia hii ameanza lini?
قد سرق.
Anasema mimi najua kwamba mwanangu Yusufu sio mwizi, lakini kuna jambo ambalo dada yangu amelifanya, na najua amefanya hivi lengo na makusudio apate fursa ya kukaa na huyo Yusufu moja kwa moja.
أن أثبت خلافه فهو ليس في مكان سيء.
Kwa hiyo ionekane kwamba hapa anafundishwa tabia mbaya, kwa hiyo amchukue moja kwa moja sasa akaishi naye. Na ndio ilikuwa mbinu ya huyu mama aliyoifanya ili aweze kupata fursa ya kuishi na Nabii Yusuf alayhi salam, kwa sababu alikuwa akimpenda kweli kweli. Haya, na kweli lengo lake lilikuwa limetimia ya kuonekana kwamba Yusuf pale kama ameiba mpaka mkanda, basi inaonekana pale anafundishwa tabia mbaya.
نور عيني
Kwa hiyo akawa ameruhusiwa kuishi naye moja kwa moja Nabii Yusuf alayhi salam.
أنت عشيرة.
Anaambia kipenzi changu, wewe la sio mwizi, hujaiba kabisa huu mkanda.
هذا الحزام الذي لا يليق بأحد غيرك.
Mimi nimefanya hivi ili nipate nafasi ya kuishi na wewe miaka yote, nakupenda sana Yusufu.
هل أصبح هذا الحزام ملكا لي؟
Anasema sasa ina maana shangazi utanipa kabisa huu mkanda?
Haya, kumbuka ni katika sehemu ya 7 ya filamu nzuri kabisa ambayo ni historia ya kweli Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameisimulia ndani ya Qur'anil Karim katika surati Yusufu sura ya 12, na ndugu yako katika imani Shaibu Saleh Idi naendelea kuisherehesha, naendelea kuingiza maneno ya Kiswahili. Basi Faika nyakati za usiku akiwa pamoja na mtoto wa kaka yake ambaye ni Yusufu, alikuwa kawaida yake kabla hajalala usiku ilikuwa anaomba dua.
يوسف،
Lakini akamuona kwamba Yusuf kama yupo katika njozi nzito sana. Akawa anamwamsha Yusuf,
ولدي، هل ترى حلم؟
mwanangu amka. Haya, imefika asubuhi sasa, kumekucha katika familia ya Nabii Yakubu alayhi salam.
السلام عليكم.
وعليك السلام.
Bea salama na amani iwe juu yako wewe baba. Basi kama kawaida Yusuf kila asubuhi analetwa hapo na shangazi yake.
أتأذن لي بالدخول إلى بيتك؟
Anasema, je, tunaweza tukaingia chumbani kidogo tukazungumze?
لقد عملت على طريقة أهل العشق.
Anasema, dadangu, wewe sio la kuuliza, unakaribishwa bwana, wewe hapa ni mwenyeji.
العفو والحلم زينة أنبياء الله.
Anasema kwa kweli nakuombea Mwenyezi Mungu akujalie afya njema na baraka kaka yangu Yakubu.
لكي أصفح عنه.
Anasema hata mimi vile vile nakuombea baraka na neema dada yangu Faika. Nini kimewaleta leo? Mbona mapema sana?
يوسف على المجيء.
Anasema kwa kweli tumekuja hapa ni kwa sababu ya Yusufu.
يستعجل أن يرويه لك.
Kuna ndoto ameiota jana usiku, ni ndoto nzito sana.
مفعم بالخير والبركة.
Anasema basi nafikiri hiyo ndoto itakuwa ni ya kheri pamoja na baraka.
لام.
Kwa hiyo Faika amemleta Yusufu mtoto wa kaka yake Nabii Yakub.
ماذا رأيت في منامك يا؟
Anasema kuna ndoto ameiota.
أنني
Ikabidi amuulize sasa, umeota nini mwanangu?
فجأة هبت ريح عاتية.
Anasema kwa kweli nilikuwa nimeota ndoto ajabu sana baba. Tulikuwa mimi pamoja na ndugu zangu, kawa nawaangalia kaka zangu kwa mbali wakiwa wanacheza cheza wakati huo, na mimi nikawa nimeshikilia mti mkavu ambao ulikuwa ni mkavu kabisa kabisa, haimkiniki kuweza kuota katika ardhi. Lakini ghafla nikajikuta kwamba nimekwenda katikati yao na ule mti ambao ni mkavu kabisa. Sasa ni ndoto ambayo Yusufu anamsimulia baba yake. Kwa hiyo anamwambia kwamba nilipokuwa nimeuchomeka katika ardhi, ule mti ulianza kuwa mbichi na ulianza kukua pale pale, ukawa umetoa majani mengi kweli kweli. Kwa hiyo ni ndoto ambayo Nabii Yusuf alayhi salam alikuwa anamsimulia baba yake, ndoto ambayo ilikuwa na maana nzito kweli kweli. Kwa ameota kwamba amechomeka mti mkavu ambao ulikuwa tayari umekwisha kufa, lakini baada ya kuwa amechomeka katika ardhi, baada ya dakika kadhaa ule mti ukawa umekuwa mbichi, ukaota mti mkubwa kweli kweli una majani. Nini maana hii ndoto? Tutakuja kusikia Nabii Yakubu ataitafsiri. Sasa wakati Yusuf anaisimulia hiyo ndoto, watu wote walikuwepo hapo, kaka zake walikuwepo, shangazi yake alikuwepo, ndo kama hivyo. Halikadhalika pamoja na mama yake wa kambo ambaye ni Balha.
سيرا محددا.
Sasa Nabii Yakubu akasema, inaonekana hii ni ndoto ya kawaida tu, haina maana yoyote nzito.
أعمل عقلي قليلا في
Hakuna maana hasa ndoto hii.
أنتم عليكم أن تخرجوا القطيع؟
Jamani, hamwezi kuendelea na shughuli zenu? Mbona mmekaa mnasikiliza hapa? Hii ndoto haina tafsiri. Sasa Nabii Yakubu alayhi salamu amesema hivyo kwa sababu anajua kabisa kwamba hii ndoto ina maana nzito sana kumuhusu mwanawe. Sasa alishindwa kusema kwamba ina tafsiri hiyo ndoto na akahitaja tafsiri yake kwa sababu kulikuwa na watoto wake hapo, halikadhalika na yule mke wake wa pili ambaye ni Balha.
هذه الرؤيا
Kwa hiyo alijua kabisa wakisikia hii tafsiri ya hii ndoto inawezekana ndugu zake wakamfanyia husda, wakamfanyia vitimbwi.
سير إيري.
Kwa hiyo akasema haina tafsiri aina yoyote.
تفسير. فقد رأيت الانزعاج في وجوههم.
Sasa shemeji yake akawa anasema, mbona lakini inaonekana kwamba ndoto hii aliyoota Yusufu kama kuna maana hapa, ni kweli haina tafsiri.
يوسف رؤياه أمام
Mimi sikiliza nikwambie bwana, shemeji yangu Lea, usimwage mchele kwenye kuku wengi bwana.
لكي أحمله إليه.
Siwezi mimi nikaitoa hii tafsiri mbele ya kaka zake hapa. Basi ndipo moja kwa moja sasa Nabii Yakub alipomchukua mtoto wake Yusufu ili aende akamwambia hasa tafsiri ya ile ndoto ilikuwa na maana gani. Na hapa tunafundishwa kitu ndugu zangu katika imani wa Islam, ni kwamba kama una neema yoyote Aidha ni tajiri au umepewa elimu kubwa, basi usipende kuihadithia hadithia sana hiyo neema mbele za watu, kwa sababu kuna watu wengine wanachuki, wanaweza kufanyia mambo mabaya kabisa.
كنت أتأمل أشياء فيك أيام يغبطك عليها الآخرون
Basi anamwambia, sikiliza nikwambie kitu kimoja mwanangu, hii ndoto ina maana kubwa kabisa, inaonyesha huenda huko baadaye ukaja kuwa ni mtu mkubwa, ukawa ni kiongozi mkubwa sana.
على سائر إخوتك. على أبي إسحاق الله تعالى أن يجعل من ذريتي أنبياء.
Naam. Anasema kwa kweli ndoto kama hizi zilikuwa zinakuja kwa manabii waliopita, mfano wake ni kama babu yako Ishaka, babu yako Ibrahim. Wao walikuwa wanaanza kupewa ndoto kama hizi nzito nzito, na hatimaye baadaye wakaja kuwa ni mitume wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo mwanangu, simsimulie yoyote katika ndugu zako.
يحفظك الله من جميع الشرور
Ndiyo, Mwenyezi Mungu atakupandisha daraja mwanangu Yusufu. Kwa hiyo nakupa bishara njema ndoto hii.
لعل ما طويلا.
Unaona eh? Kwa hivyo ndo maana Nabii Yakubu hakutaka kuitoa tafsiri ya ndoto hiyo, kwa sababu alikuwa ameshajua maana yake. Kwa hiyo akajua kwamba hawa kaka zake wakisikia wanaweza kumfanyia lolote baya, kwa sababu kwanza tokea hapo hawampendi kutokana na sumu mbaya alokuwa ameipakaa mama yao katika nafsi zao, ya kwamba baba yao anampenda sana Yusufu kuliko hata wao.
رسل همة الكمال. لا تقص رؤياك على أحد،
Naam, anamwambia la taksusu ru'yaka ala ikhwatika, usiwasimulie ndugu zako ndoto hii, uwe msiri kabisa mwanangu.
فإذا علموا بما أعلم فستستعر نار الحسد والغيرة في صدورهم.
Basi Yusuf akauliza, kwa nini baba?
معي.
Ndipo Nabii Yakubu alipomwambia kwamba ukiwasimulia ndugu zako mwanangu, wanaweza kufanyia husda, watashikwa na hasira, kwa hiyo wanaweza hata wakakuua hawa kaka zako.
يجدر بنفسه.
Naam, ndugu zangu katika imani Waislamu, sehemu ya 7 tunaishia hapo. Lakini sio mwisho wa filamu yetu nzuri kabisa ya Nabii Yusuf alayhi salam. Usikose kuendelea katika sehemu ya 8, tuone sasa kwamba baada ya kuota ndoto hii Nabii Yusuf alayhi salam na kuwa tayari baba yake ameitoa tafsiri ya kwamba inamaanisha baadaye atakuja kuwa ni mtu mtakatifu, atakuwa ni kiongozi, atakuwa mtu mkubwa. Na vile vile akawa amemtaka mwanaye Yusufu asiwasimulie ndugu zake. Je, hiyo siri itavuja au itakuwaje? Majibu yote tutayapata katika sehemu ya 8 au episode ya 8 katika filamu nzuri kabisa ya Nabii Yusuf alayhi salam.
مدة.
الله كتابك، يسر الله حسابك، يمن الله كتابك.